Hii ni Habari Kwanza.
Yes, hii ni Fashion Killer kutoka hapa CDTI. Hii ni Habari Kwanza, Pride of Southern Highland. Mimi naitwa Samri Haji Soso, ndo ambavyo mitaa inaniita. Nyuma ya kamera ni David Kumbinga Mwite Davi Pixel Master, na sisi tumekuja hapa kushuhudia michuano ya masuala mazima ya fashion, the way niggas wanakuja kutuonesha outlook mbalimbali. Hii imekuwa powered na Habari Kwanza, lakini pia Nuru FM, bila kusahau DJ James, lakini pia H1 H Online TV, lakini pia yuko na bwana Nasoro Mafoto, Nasoro Stationery. Sasa wewe endelea kufuatana na sisi ili tuweze kujua nini kimehappen usiku wa leo. Ni Fashion Killer concert inayofanyika hapa CDTI Hall, na hao naona ndo watu ambao wametoka kufanya unyama bana. Mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Unaitwa nani mwanangu?
Na jina la usanii natumia Simba mwanangu.
Bana Simba, nimeona umetoka kufanya unyama mkubwa sana, alafu design kama uko katika bebe kali ndani eh? Kwa nini mzee wangu?
Huwa napenda kufanya kitu kama hicho kwa sababu kinanipa furaha mimi, yani ni sehemu ya maisha yangu kufanya kitu kama hicho.
Sasa bebe zote mwanangu ndo ukaiona hii? Mbona umejipendelea sana mwanangu?
Hamna, unajua nini? Kitu kama ukiamini unaweza tu.
Eh.
Kwa sababu pale mimi nimetoa option kama kuna mtu anaweza fanya kitu, anafanya tu.
Ila mambo vipi? Unaitwa nani?
Aisha, natokea Tumaini.
Aisha, wewe ndo mdada pekee ambaye ulijitolea kucheza na Simba pale, si ndio? Nani alichagua ngoma?
Nilimchagulia mimi nyimbo ambazo napenda.
Kwa nini? Kwa katika ngoma ukaona umchague pale Vanny Boy, si ndio?
Yeah.
Bana umetisha kinoma noma. Bana mimi bado niko backstage ya Fashion Killer kutoka hapa CDTI, naendelea kupiga story na washiriki. Dada mambo?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel, ukipenda Angel Eyes.
Sasa Angel Eyes, wewe ni miongoni mwa washiriki usiku wa leo, nini matarajio yako?
Matarajio yangu kwenye ushindi ni kwenye mashindano ni kushinda, kwa hiyo natarajia kushinda
Kwa unajipa asilimia ngapi za ushindi Angel?
90%.
Angel, nimeona umekula kitu cha Kimasai hicho, nani kakutengenezea?
Oh my God, mimi mwenyewe.
Oh, umejitengenezea mwenyewe. Shilingi ngapi hicho Angel?
Oh my God, siri yangu.
Kwa nini tunataka tujue?
Hiki kikoi kununua ni shilingi 12,000, kwa fundi tu ni bei rahisi tu kutengeneza.
Oh, mtindo wenyewe aliyeka nani huo?
Mimi mwenyewe.
Ah, kuna mtu aliyekaga ndo wewe akakuinspire, ni nani?
No, niliona kwenye mwandishi wa habari hivi anaitwa Mina Ali.
Minali, si ndio? Kwa hiyo Minali
Yeah,
Asumetisha mwanangu Angel. Bana mimi nikutakie tu matokeo mazuri huko ndani. Majaji watu wabaya.
Amina, na iwe hivyo. Usiniambie.
Majaji wajumbe.
Bado niko backstage naendelea kupiga story na nimekutana na meneja wa Nasoro Studio lakini pia msemaji wa HTV. Mambo vipi?
Salama kaka, habari?
Mimi nakujua kama meneja wa Nasoro Studio lakini pia nakujua kama msemaji wa HTV. Jina lako tuambie.
Naam, mimi naitwa Lazaro Nasoro, almaarufu Nasoro Studio, lakini pia ni msemaji mkubwa wa HTV Online.
HTV Nasoro Studio wamekuwa sehemu ya watu ambao wamesponsor huu usiku wa Fashion Killers kutoka hapa CDTI.
Naam.
Nini kimewasukuma?
Hasa tumekaa na uongozi wa chuo cha CDTI, tukaona na sisi tufanye jambo letu katika usiku wa Fashion Killer.
Sio mbaya tukafahamu nyewe kwenye upande gani?
Sisi hasa tumebase kwenye mambo ya graphics na mambo ya kwenye
No, yani manake katika usiku huu wa Fashion Killers ndio nyinyi si mmezamini, nyinyi mmezamini nini?
okay. Yes.
Yani mmemzamini mshindi atapata kitu fulani au mmezamini ndo nataka nijue.
Yes. Kwanza tumeanza na burudani, pia tumedhamini mziki, lakini pia mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu atakuwa yupo tofauti sana. Kwanza mshindi wa kwanza atapata kwanza mshindi wa kwanza atapata t-shirt, lakini kwa awamu ya kwanza hii tumeona angalau kila mshindi wa kwanza atapata shilingi 10,000, wa pili shilingi 10,000, wa tatu 10,000.
Tuibie siri, anapata shilingi ngapi?
Hao wote tumeweka wawe sare kwa sababu kwa lengo kubwa ni kuwatia moyo.
Kwa hiyo kuna manake unazidi kutuibia siri kwamba shindano letu linaenda ngazi kwa ngazi.
Naam, naam.
Kwa hiyo kuna ngazi ya kwanza, ngazi ziko mwisho ngapi?
Ngazi tumeweka ngazi tatu.
Kwa mshindi hadi anafika hatua ya mwisho anaweza kuwa amechukua kama shilingi ngapi?
Mshindi mpaka wa mwisho wastani anaweza kama amechukua kama hapana. Sisi kwa awamu hii tumeweka level. Tumeweka level kwa awamu ya kwanza tumeweka level, lakini kwa sababu mashindano bado yanaendelea. Kwa sasa tumeona ngoja tuanze kwa sababu issue yenyewe imekuwa ghafla, lakini baada hapo mbele sasa tutafanya kitu kikubwa zaidi.
Bana, shukrani sana. Mimi nikutakie tu usiku mzuri wa masuala mazima ya fashion kutoka hapa CDTI, lakini muendelee kuwa na moyo kama huo wa kuwa inspire vijana katika masuala ya mitindo.
Asante sana. Nashukuru sana, lakini pia tunashukuru sana ndugu zetu Habari Kwanza, wamekuwa ni marafiki zetu, tumekuwa nao sehemu mbalimbali.
Sawa, poa poa.
Niseme tu tunawapenda na tuendelee kuwa pamoja. Sisi ni ndugu.
Shukrani, shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani.
Asante sana.
Na kama hawajui, sisi tumekuja na usafiri wa Nasoro Studio.
Asante.
Wametutoa tulikotoka mpaka CDTI campus.
Naam.
Shukrani sana bwana Nasoro.
Asante sana. Asante sana.
Sehemu ya watu ambao wanakwenda kuonesha unyama katika masuala mazima ya mitindo, yani Fashion Killers kutoka hapa CDTI. Yes, naona washiriki wamependeza kinoma noma mzee wangu. Era imetumika mzee wangu, sio kinyonge, watu wamependeza, wadhamini wa kutosha. Naona fashionist wa kwenda designers, manake ni unyama na kwenda kufanyika usiku wa leo. Kuna bonge moja ya zawadi, judges wamekaa on stage, lakini pia mashabiki wako wa kutosha kushuhudia mchongo mzima wa fashion the way unakwenda. Hadi kufika sehemu hii hapa, mtanange umekwisha kumalizika na huyu ndo mshindi namba 3 bwana Hussein, mambo vipi?
Fresh fresh vipi?
Sasa ulifeli wapi hadi ukawa namba 3 mwanangu?
Ni mambo madogo madogo tu, unajua fashion na mambo mengi sana.
Niliona mara ya kwanza umeingia na begi alafu majaji wakakosoa. Nani alikushauri uingie na begi siku ya leo?
Niliamua tu kwamba lazima nimechishe vitu fulani kama hivyo, ila kwa fashion, kwa official haitakiwi hivyo na begi.
Ulijisikiaje ulipoambiwa umefungana max na mtu na inabidi mchuane kwa mara ya pili, hofu ilikuwaje?
Sikuwa na hofu kwa sababu haya ni mashindano, mashindano kupo kuna kugongana max, kwa sababu inawezekana mkawa mnaringana katika nani. Kwa hiyo sikuwa na hofu, nikaingia nikajua bado nitakuwa mshindi.
Jaji namba 1 wakati umerudi raundi ya pili alikwambia umechomekea upande mmoja na ni sehemu ya fashion, so umeua kinoma noma bwana, nikupongeza, umependeza sana na nikwambie tu nataka nifahamu, na mara baada ya kuwa mshindi siku ya leo ndio tumefika tamati au tutarajie mashindano mengine nimuone tena bwana Hussein?
Hapana, fashion ni moja ya dream zangu, nataka kuwa fashion, nataka kuja kuwa modo mkubwa, so sitaishia hapa, nitaendelea zaidi na zaidi.
Kabla hapo ushawahi kufanya?
Sijawahi. Na yes, first.
Oh, hii ndio first time, si ndio? First time na umekuwa nafasi tatu kwa tumeanza vizuri, si ndio?
Ndio.
Bana, big up sana. Bana, huyu bidada Angel ndio mshindi namba 2 katika mashindano yetu ya leo ya Fashion Killa Concert kutokea DCTI. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza.
Thank you.
Thank you. Tuliongea kabla ya mashindano kuanza na ukasema matarajio ni mazuri na ukaniahidi unakuwa namba 1. Umekuwa namba 2, unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu mashindano yanahitaji mshindi. Kwa hiyo usipokubali kushindwa, na utakuwa sio mshindani. Kwa hiyo nafurahi kupata nafasi hii maana
Nikimwangalia Angel namuona video vixen mmoja matata sana.
my God, nani huyo?
Yaani nime predict tu. Sasa sijui kwa upande wako.
Yeah, I think so.
Kwa mimi nitarajia kukuona katika video mbalimbali, si ndio?
Kama zikitokea nitakuwa.
Mkumbushe mtazamaji nani kakuvalisha? Nani kakuvalisha?
Alioniunganisha? Alioniunganisha ni Haprix.
Yeye ndo alio
Alioniunganisha.
amini aliyekuvalisha.
No, alionivalisha ni mimi mwenyewe.
Hukuniambia umetumia shilingi ngapi?
Jamani, siri yangu.
Siri yako, si ndio? Budget lakini ina kama dola ngapi hivi?
No, budget sio sana, kawaida tu.
Sio sana, si ndio? Sema big up sana, umependeza, nimependa sketi yako.
Thank you, nikwazime.
Ikibidi. Tuliposema hii ni Fashion Killa Concert tulikuwa tunamaanisha, na huyu ndo ameibuka kinara katika mashindano ya fashion usiku wa leo. Unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Nani?
Happy au Haprix, wengi wanajua kwa jina la Haprix.
Umejisikiaje kuwa mshindi?
Yaani najisikia raha sana kwa mshindo kwanza, sio kidogo, kitu.
Umependeza.
Asante.
Nani kakuvalisha?
Nimejidesign mwenyewe.
Umejidesign mwenyewe. Umetumia kama gharama shilingi ngapi? Tuibie siri.
Makeup tu 15,000.
Kwenye mikato, outfit yako nimeipenda, outlook.
Makeup 15,000, gauni 30,000, kiatu hichi 45,000.
45,000, si ndio? Kwa kama laki TV imetosha kwa kufanya ung'ae bidada, si ndio? Na nikimwangalia Happiness naona kama kuna modo mkali za usoni.
Hilo sio swali, piga mstari.
Ushawahi kufanya mashindano yote ya fashion?
Hapana, yani nilikuwa tunafanya ile kawaida ile, sio ya kushindana, ila leo ndo mara ya kwanza ya kushindana.
Baada ya leo kuna Miss Utalii, kuna Miss Tanzania, vipi?
Mungu akipenda lazima nitashiriki.
Kwa Miss Utalii, si ndio?
Miss Utalii?
Miss Utalii, Miss Tanzania.
Miss Tanzania Haprix sooner.
Lakini pia katika video za wasanii kama video Vixen, wewe si mzuri bwana.
Kabla sijaja hapa yenyewe nimetoka kwenye video kushuti.
Video gani?
Kuna mkaka mmoja hivi chipukizi anaimba, nimetoka kumfanyia video yake as video vixen. Kwa hiyo napenda pia.
Hongera sana.
Thank you.
Zawadi yako unaidedicate kwa nani?
Hii zawadi yangu. Hii dedication to me myself.
Unaidedicate kwa nani? Si ndio, sio kwa mama yako.
Mamangu mwenyewe.
Au siku nyingine, si ndio? Shukrani sana.